Fahamu Pereira Ame Silima PAS. Mgombea aliyechukua fomu tarehe 25 kupeperusha bendera ya urais wa Zanzibar. Mwandaji ni DENIS MPAGAZE. Mimi naitwa Ananias Edgar. Mheshimiwa Pereira Ame Silima ametii sauti ya Wazanzibar. Tayari amechukua fomu kwa sababu sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Yale maneno ya wahenga kwamba kimya kingi kina mshindo mkuu tayari yametimia Zanzibar baada ya kushuhudia kishindo cha Pereira kuchukua fomu. Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Ule usemi wa simba mwenda pole ndo mla nyama umeanza kuwanyima usingizi watu wenye majina. Kazi yetu ni kumwelezea huyu jamani nani, ili mwisho wa siku wapiga kura wafanye uamuzi wenye tija. Mheshimiwa Pereira Ame Silima ni msomi mzuri, ndio maana hana papara katika maisha, kwa sababu alikwenda shule kusoma akarudi na vyote, elimu na ustaarabu. Tofauti na jamaa zako waliokwenda shule, wakarudi ni wajinga zaidi ya walivyokwenda. Mpagaze anawaita wasomi huru gerezani. Akina niguse ninuke. Wasomi wanaotumia elimu yao kujenga hoja za kuwabomoa wenzao badala ya kujenga nchi, kwa sababu elimu ya mjinga ni majungu, aliimba Banza Stone. Lakini Plato alishasema mapema kwamba kuna makundi matatu ya watu, yani golden, iron na silver. Kundi la kwanza yani gold ndo wanafaa kuwa viongozi kwa sababu ni kundi lenye watu ambao intellectual capacity yao ni kubwa kama ya Pereira Ame Silima. Plato anakwambia watu hawa lazima wawe wamesoma vya kutosha, wawe na busara ya kutosha, na aliwaita watu hawa Philosopher King. Pereira Ame Silima kama ni kusoma, huyu bwana amesoma kuanzia Unguja hadi Marekani, Uingereza na Finland. Mheshimiwa Pereira Ame Silima kabobea katika masuala ya utatuzi wa migogoro, misitu na biashara za kimataifa. Ana certificate, diploma, degree na masters katika masuala ya misitu. Certificate yake ya misitu kapigia pale chuo cha misitu Olumotonyi, Arusha. Diploma na degree Sokoine, na masters yake kasomea Helsinki University huko Finland. Ilikuwa ni mwaka 1991. Halafu darasani alikuwa na intellectual capacity kubwa kama anavyosema Plato. Pale Sokoine alivunja rekodi ya kuwa best student kwa miaka mitatu mfululizo. Hapo nimemzungumzia elimu ya muda mrefu. Nikisema nizungumzie kozi fupi alizopiga hadi Oxford, chuo kikuu bora kabisa duniani, tunaweza kusinzia. Katika hilo nenda kwenye tovuti ya bunge utaona CV yake. Ukizungumzia hekima na busara, unaweza kusema ametoka ukoo wa Mfalme Suleiman, baba wa hekima. Ndiyo maana kwake kujibizana na wajinga ni sawa na kumkimbiza kichaa aliyechukua nguo zako wakati unaoga mtoni. Angekuwa mpungufu wa hekima, mitandaoni tungeona comments zake akijibizana na waliomshambulia. Lakini tembelea mitandaoni uone kama utamkuta. Mheshimiwa Pereira Ame Silima amebarikiwa moyo wa uvumilivu kama mzee Jakaya Kikwete wa Msoga. Raisi aliitwa dhaifu bila kurusha ngumi ingawa alikuwa na uwezo. Lakini huyu bwana ana historia ndefu ya kuzitumikia serikali zote mbili. Yani, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Alianzia kazi idara ya misitu Zanzibar mwaka 1979. Akaja kuwa meneja shamba la mipira Kichwele Zanzibar. Akawa Deputy Chief Forest Officer, mara naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo, Mifugo na Maliasili Zanzibar. Mara katibu mkuu Wizara ya Biashara, Viwanda, Masoko na Utalii Zanzibar. Mara mjumbe wa kikosi kazi cha majadiliano ya soko la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki, Tanzania Chapter. Mara katibu mshauri Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Mara mbunge wa jimbo la Chumbuni. Mara naibu waziri wa fedha, Serikali ya Muungano ya Tanzania. Mara naibu waziri wa fedha, Serikali ya Muungano wa Tanzania. Mara naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, Serikali ya Muungano wa Tanzania. Huko mjini Zanzibar, mara akawa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa benki ya watu wa Zanzibar.
Mara mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi shirika la uchapaji la serikali ya Zanzibar. Mara katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa na mjumbe wa kamati kuu ya CCM Dodoma. Mara katibu wa organization wa CCM Taifa. Mara mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa. Mara mjumbe wa secretariat ya CCM Taifa. Mara mjumbe wa kamati kuu CCM na kila alikopita kaacha alama. Kabla hajawa bosi wa misitu. Misitu ililindwa kwa kutumia askari na silaha za moto na kuishia kuvuna uhasama kati ya wasimamizi wa misitu na wananchi walioishi jirani na misitu hiyo. Lakini alivyopewa ukulu, Pereira alianzisha ulinzi shirikishi, ambapo wananchi walilinda zaidi ya serikali na walinufaika. Ukitembelea msitu wa hifadhi wa Jozani Zanzibar, utapata habari zake. Lakini pia huyu bwana ametatua migogoro mingi tu hadi ile iliyoshindikana. Mmoja wapo ni ule mgogoro mkubwa kati ya serikali ya Tanzania na wakimbizi wa Burundi walioishi kambi ya Mtabila kule Kigoma. Wakati huo Pereira ni naibu waziri mambo ya ndani ya nchi. Alitumia utaalamu wake wa utatuzi wa migogoro kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali, yani foreign diplomats, serikali ya Burundi, UNHCR, na ndani ya miezi 6 mgogoro ulikwisha kwa kuifunga kambi ya Mtabila na kuwarejesha wakimbizi 35,000 nyumbani kwao Burundi kuendelea na maisha. Ukitaka kumjua Pereira mpe rushwa, utajuta kuzaliwa. Ukisikiliza hotuba zake, utakubaliana na ninachokisema. Amewahi mara kadhaa kutoa taarifa za rushwa kwenye vyombo husika kudhibiti rushwa. Unaweza kwenda kuuliza, maana vya kuambiwa havinogi sana. Hakuna ofisi unayoweza kupiga rushwa kama ofisi yake ya katibu wa NEC Organization. Lakini hana muda huo. Siku za nyuma wabunge wengi walizoea kutoa mpunga wa uhakika kusudi ofisi yake ikawatetee wasikamatwe. Lakini mwaka huu hakuna mtiania atakayeliwa hata senti 5. Jamaa amedhibiti rushwa kweli kweli. Mheshimiwa Pereira Ame Silima ni hazina ya taifa. Ndio maana Wazanzibari wenye mapenzi mema na nchi yao tayari wamemuomba kijana wao akagombea urais. Busara zake, upole wake, ukarimu wake kwa watu wote, utulivu na utendaji uliotukuka pamoja na uzoefu wa kufanya kazi kwa mafanikio makubwa bara na visiwani, vinatosha kupeperusha bendera ya urais wa Zanzibar. Zanzibar ya leo inahitaji viongozi kama Pereira, kiongozi msomi na mstaarabu. Kwanza hana makundi makundi, maana ukiwa na makundi makundi utaiumiza Zanzibar. Lakini pia Zanzibar haihitaji mpiga kelele, inahitaji mpiga kazi ili matokeo ndo yakapige kelele. Zanzibar inahitaji mtetezi wa wanyonge kama anavyofanya Pereira. Huyu bwana uzoefu unaonyesha amekuwa mtetezi wa wanyonge bila kujali wanyonge hao wako sehemu gani ya nchi. Ni mtu mpenda haki. Siku zote amekuwa mstari wa mbele kukemea mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi na mauaji ya vikongwe. Wakati ni waziri, aliwahi kusema hakuna ubunge utakaotokana na kiungo cha albino. Huyu bwana akipewa nchi naamini atawaunganisha Wazanzibari wote na atailetea neema kubwa sana Zanzibar. Kazi kwenu Wazanzibari. Uhuru wa kuchagua rais wenu uko mezani kwenu. Hii ni awamu ya kuchagua wazalendo na si kuchagua majina. Majina yale yale kujirudia tangu uhuru yanawaondolea uhalali wa kuimiliki nchi. Mnaonekana ni wapangaji. Chagueni sura mpya kama sura ya Rais Magufuli wa Chato ilivyoibuka. Dunia nzima ilishangaa. Ishangazeni na nyie dunia kwa kumchagua Pereira. Nimalizie kwa kusema kuwa Pereira Ame Silima amezaliwa mwaka 1959. Ni mume wa mwana Amina Fak. Mama mwenye roho kama ya mume wake. Mama asiyejua kubagua mtu kwa sababu amejaa upendo tele kabisa. Ni mama wa CCC. Hana shida na mtu. Jamani, pambe sio pambe. Basi bwana, utulivu wa Pereira Ame Silima haujaachana sana na Dr. Shein kwa sababu yeye na Shein wanajua misingi ya uongozi. Viva Pereira, viva. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.